Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisko, Alhamisi tarehe 3 Septemba 2020 ameshiriki kikamilifu katika mkesha wa siku ya kufunga na kusali kwa ajili ya kuombea ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Lebanoni. Hii ni siku maalumu iliyotengwa na Baba Mtakatifu Francisko kama kielelezo cha umoja na mshikamano wa kidugu na watu wa Mungu nchini Lebanoni. Imekuwa ni fursa ya kuwakumbuka na kuwaombea wale wote waliopoteza maisha, waliopata vilema vya kudumu, pamoja na wale wote waliopoteza mali zao. Huu ni wakati wa kuanza upya kwa ari na moyo mkuu, kwa kujikita katika sala, imani na matumaini. Kardinali Pietro Parolin amekutana na kuzungumza na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali kama kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu anayeongoza historia ya maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu anayependa binadamu wasaidiane na kuhudumiana. Kardinali Parolin amewasihi watu wa Mungu nchini Lebanoni kuwekeza zaidi miongoni mwa vijana wa kizazi kipya ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa Lebanoni. Viongozi wa kidini na kiserikali wahakikishe kwamba wanatekeleza dhamana na wajibu wao barabara. Waimarishwe kwa umoja na mshikamano wa kitaifa na kimataifa kama mfano bora wa kuigwa. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.